Lucy Mrema na Dega Taleto. Vivian Tamprenje huku Lucy Mrema. Pamban Densa changa ya mwili kwa uzuri. Daniela Kanyanya Ngoi weka mpira mrefu mbele kule sasa, 007 nafasi kule, gol! Opa Clement, tukumbuke 007 anaandika bao kwa Simba, bao la uongozi. Yuko chini kule Safia Saliatu, wanashangilia Simba kutangulia mbele ya Yanga, wakati Safia Saliatu na mashabiki ndio hao, jukwaa kuu ndio hilo pia. Dr. Basi yupo hapo akitazama, hacheki wala hanuni. Neema Msitha naye hacheki wala hanuni. Wakati wa zawadi zinapangwa hapa, Hamisi Junior,
Kabla ya kumsifia Opa Clement kwa bao zuri ambalo wametoka kufunga, anza kuisifia ile pasi ambayo imepigwa na Daniela Ngoi. Pasi moja tamu sana ya kuweza kuvuka zoni ya midfield na zoni ya defense kwa upande wa Yanga Princess. Utulivu mkubwa, amemwona golikipa anakuja akamaliza kwa kichwa. Nikukumbushe tu kwamba huyu ndio top scorer ambaye alifanya yake akaelekea kule nje ya mipaka ya Tanzania kabla ya kuweza kupikiwa na Asha Djafar. Na nikwambie tu kwamba amevaa usinga na anaonesha thamani ya kuvaa usinga. Anawatanguliza Simba hapa katika mchezo wa tamasha la Tanzanite Women Festival katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kesho ni Simba na Yanga wanaume, utangulizi wa mechi ya Simba na Yanga.
Asha Djafar, oh, Shikangwa 2-0, 2-0. Simba anaandika bao la pili, Jentrix Shikangwa. Walinzi wa Yanga wakati wanajiuliza nini wafanye ili kusaidia safu ya ushambuliaji ya Yanga kushinda, wanaruhusu bao la pili. Walimsahau Jentrix Shikangwa akaandika bao la pili, 2-0 Miss Junior.
Kwa mara nyingine Yanga Princess wanapoteza umakini katika eneo lao la 18. Anakosa control nzuri ya kuweza kutuliza mpira ambao pengine angeufanya ukaondoka katika zoni yao, unakuja kwa mchezaji ambaye kwa aina ya mguu ambao anatumia pengine ni hatari zaidi kuliko ambao wale wanatumia mguu wa kulia. Super sub unaweza kusema hivyo. Ameingia kipindi hiki cha pili, anaandika bao la pili kwa Simba. Yanga mambo mazito, Yanga amekuwa disorganized katika eneo la kati na eneo la ulinzi. Je, makosa ambayo wanakutana nayo Yanga wanaume ndio haya haya ambayo wanayafanya Yanga wanawake.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.